Harakati za Bongo.
Mzunguko wa kwanza raundi ya makundi klabu bingwa Afrika ulianza kutimua vumbi siku ya Ijumaa kwa michezo minne, ambapo kundi A Lobi Stars ya Nigeria walicheza na Mamelodi Sundowns na Lobi Stars kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Mchezo mwingine wa kundi A ulikuwa kati ya Wydad Casablanca ya Morocco dhidi ya ASES Mimosas, huku ukishuhudiwa Wydad Casablanca ikiibuka na ushindi mnono wa mabao 5-2. Kundi B siku ya Ijumaa ulipigwa mchezo mmoja tu kati ya Horoya AC na Esperance ikishuhudiwa kutoka sare ya kufungana kwa bao 1-1. FC Platinum kutoka Zimbabwe walishuka dimbani siku ya Jumamosi na kutoa sare ya bila kufungana dhidi ya Orlando Pirates kutoka South Africa. Kundi C kivumbi kilichafuka kwa mchezo mmoja siku ya Ijumaa uliopigwa kati ya Club Africain na CS Constantine, huku Club Africain wakichapwa nyumbani kwa goli 1-0. Na mchezo mwingine siku ya jana ulipigwa kati ya TP Mazembe Englebert kutoka Congo na Ismail CSC kutoka Misri, huku TP Mazembe wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kundi D siku ya jana Jumamosi michezo yote miwili ilipigwa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club walishuka dimbani kwa Mchina na kuwatandika Waarabu magoli 3-0, huku mabao hayo yakifungwa na Emmanuel Okwi na Meddie Kagere akifunga magoli yote mawili. Kwa matokeo hayo michezo yote, msimamo kundi A Wydad Casablanca anashika nafasi ya kwanza akiwa na alama 3, Lobi Stars akishika nafasi ya pili akiwa na alama 3, Mamelodi Sundowns wakishika nafasi ya tatu wakiwa hawana hata alama 1, na ASES Mimosas wakiwa nafasi ya 4 wakiburuza mkia wakiwa na alama 0. Kundi D Esperance wakiwa na alama 1, Horoya AC wakiwa na alama 1, FC Platinum wakishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 1, Orlando Pirates wakishika nafasi ya 4 wakiwa na alama 1. Kundi C TP Mazembe Englebert wakiwa na alama 3 wakishika nafasi ya kwanza, CS Constantine wakishika nafasi ya pili wakiwa na alama 3, Club Africain wakishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 0, na Ismail CS wakiwa na alama 0 wakishika nafasi ya 4. Kundi D Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania wakiwa na alama 3 wakishika nafasi ya kwanza, Al Ahly ya Misri wakiwa na nafasi ya pili wakiwa na alama 3, AS Vita wakishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 0, na JS Saoura wakiwa na alama 0 mara baada ya kuvurumishwa mabao 3-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mzunguko wa pili wa klabu bingwa Afrika utaendelea tena mnamo tarehe 18 na 19 mwezi huu wa kwanza, ambapo itashuhudiwa wekundu wa Msimbazi Simba wakienda ugenini Kongo kucheza na AS Vita Club. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kwa info zote za michezo.
Harakati za Bongo.